الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوزار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. ويقول أيضا: نون والقلم وما يسطرون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa aya hii kuna maudhui ambayo yakwambia al-ilm ma'a al-amal, elimu ni pamoja na vitendo. Elimu ni pamoja na vitendo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani takatifu ameiteremsha sura yake ya kwanza kwa mtume wake wa mwisho, akimwambia mtume wake kwa amri, iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Bwana wako, alladhi, ambaye khalaq, ameumba. Kisha akasema katika sura nyingine, Nun. Wanavyuoni moja kwa moja wasema katika sura zikianza hivi, hii ni tafsiri ya kuafikiana, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye kusudio lake. Mungu ajua kwa nini amesema. Tafsiri nyingine zote wametafsiri wanavyuoni, kisha wanakuja kukubaliana katika hili la mwisho, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi kwa kusudio lake. Walqalam, na apa kwa kalamu, wama yasturun, na kwa vile wanavyoviandika. Sasa kwa nini tumechagua maudhui hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda ummatu Muhammad akautaka uwe ni umma wenye kusoma zaidi ili waweze kufahamu kutenda zaidi. Inna awwala ayat unzilat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika Aya za kwanza alizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min al-Qur'ani al-Karim, kutokana na Qur'ani tukufu, tahuthu ala al-ilm, zinasisitiza juu ya elimu. Waqad samma Allah, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kutaja nur, baada ya kutaja kuwa soma, hakusema soma ikawa ni basi, alichukua adatul ilmi, kitendakazi ambacho kitasaidia katika elimu, akakuelekeza. Ndipo kule unapoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hii hii kwanza ukizisoma aya 5 utaipata adatul ilm, kitendakazi cha kuchangia elimu kimetajwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, ambaye amefunza kwa kalamu. Hadhihi adatun min adati ilmi au at-ta'lim, katika kitendakazi cha kuchangia elimu. Ikiwa ametaja hiki kitendakazi cha kuchangia elimu, bimaana anna al-ilm la yakfi biduni amal, ilmu haitoshi bila amali, wala amal, na amali peke yake, biduni ilm, pasina elimu haiwezi fikia malengo. Ndiyo akamwambia Mtume soma, akamtajia na adatu ta'lim au adatu ilm. Ndipo kule sasa akaapa aliposema nur wal qalam. Mwenyezi Mungu ajua, lakini atwambia na apa kwa kalamu. Na hapa kitu kinachoapiwa ni kuonyesha kuwa lile ambalo linaapiwa ni kubwa. Kalamu ni kitu muhimu, na ni sikitiko tunavyoijua kalamu nyepesi sana waweza iweka mfukoni, lakini kuna watu hulemewa na kalamu mfukoni ikawa ni nzito, kisha wakaenda wakabeba magunia ambayo ni mazito. Leo ukilemewa na kalamu wewe hivi sasa, jua utakwenda kubeba vitu vizito zaidi vikuumize mwili zaidi. Vijana wajue hawapasi kulemewa na kalamu. Wakilemewa na kalamu sasa itawachokesha sasa, kesho wataitaka kalamu, lakini watabeba vingine mgongoni badala ya kalamu. Au sasa basi, kwa maneno haya Mwenyezi Mungu ameapia kalamu, ni dalili kwamba kuna umuhimu kwa kinachoapiwa, kitendakazi cha kutafutia elimu na elimu yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kuwa ni muhimu. Waqad samma Allah suratan, Mwenyezi Mungu akaichagua sura akaipa jina ya kalamu. Kama tunavyojua kuna sura inaitwa Suratul Qalam, sura ya kalamu. Kisha ukaelezwa kazi yake. Mwenyezi Mungu asema wama yasturuna, na kile ambacho wanaandika. Kwa hivyo hiko kinachoandikwa pia kimeapiwa. Ujue Mwenyezi Mungu haapi ovyo ovyo, anaapa kwa kitu ambacho kina umuhimu. Tafuta elimu aliyoiapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu kuita sura kwa adab at-ta'lim, sasa tujiulize nini kalamu? Japokuwa kunahitaji maudhui Kuizungumza kalamu. Watatende hapa kwa udogo. Alqalamu adhimu, kalamu ni kitu kikubwa mno. Li'azmati ma yataallaqu bihi, kwa ukubwa ambao huambatana nayo kalamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaiapia na kwa nini Uislamu ukatilia nguvu hilo? Ni kwamba liyadhhara, ili idhihiri al-ihtimam al-Islam, umuhimu wa Uislamu bililmi, wa elimu. Ameitaja kalamu kuonyesha umuhimu wa elimu. Walqalamu, na kalamu, wasalat bihi ilaina, imefika kwetu sisi kupitia kalamu, ulumul awwalin, elimu ya watu wa kwanza, wasiratu as-sabiqin, na sera za waliotangulia. Lau si kalamu hatungekuwa na sera za waliotangulia, wala hatungeipata elimu ya yale yaliyotangulia. Min madhahiri al-ilm, katika madhahari ya elimu, la kwanza ni hilo ya kuwa kalamu ni muhimu kwa kuwa inatudhihirishia umuhimu wa elimu ndani ya Uislamu. Vile vile ni kuwa la pili katika huo umuhimu wa elimu na kalamu ni kuwa al-Islamu jaala, Uislamu umejalia talaba al-ilmi, kutafuta elimu, faridha, ni faradhi. Kwa hivyo Mtume lugha aliyotumiliwa ni ya amri. Mungu kamwambia iqra, naye lugha aliyoitumia japokuwa waiona ni sighatul khabar, lakini asema ya kuwa talabul ilm faridha, kutafuta elimu ni faradhi. Ikiwa jambo ni faradhi, laonyesha lina lazima mwanadamu alishike kisawasawa. Talabul ilm faridha. Haya ndiyo maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimadha jaala alislam talaba alilmi faridha? Kwa nini bwana Uislamu umefanya kutafuta elimu ni faradhi? Moja, lianna alilma, kwa sababu elimu tariqatun limarifati llahi subhanahu wa ta'ala, ni njia ya kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huwezi mjua Mungu, huwezi kujua ayatakayo Mungu, huwezi kujua anayoyakataa Mungu biduni ilmi, pasina elimu. Kwa hivyo ndilo lengo katika madhari ya Uislamu ndani ya elimu, kwamba la pili, Uislamu umejalia kuwa kutafuta elimu ni faradhi, limaarifatillah, kumjua Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na kumwabudu yeye. Utamwabudu vipi ikiwa humjui? Utamwabudu vipi ikiwa huijui ibada, ambayo ibada twaambiwa kwa taarifa ni kila alipendalo Mungu. Lazima uyasome ayapendayo Mungu, lazima uyasome anayoyaridhia Mungu, lazima uyasome anayoyachukia Mungu, ni lazima uyasome anayoyakataa Mungu. Ukiyajua hayo ukayafanya anayoyaridhia, basi wewe waabudu. Ukiyaacha ambayo amekukataza, wewe waabudu. Lakini huwezi yaacha bila ya kujua kwamba mimi naacha kwa sababu hili ni katazo, basi wewe ukakosa thawabu. Lakini ukiacha na hujui kwamba hili ni makosa, umeacha hujui kwamba hili ni makosa, kulifanya makosa ukaliacha, hupati thawabu.
Nia. Kwa hivyo wa maarifatillah, na kumjua Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na kumwabudu, wasabil, na kwa hiyo elimu kaa ukijua ni njia liisadi albashariya, kuupandisha umma katika kufaulu. Hakuna umma uliofaulu kwa ujinga, na tokeo yoyote katika dunia atwambie kuna umma fulani ulifaulu kwa ujinga. La, umma ulifaulu kwa elimu, na umma hufaulu kwa elimu. Hakuna umma ambao umefaulu kwa ujinga. Kuna umuhimu watu wang'ang'ane, wahakikishe wameijua elimu na wakafanya kazi kwa elimu, au wakafanya amali kwa elimu. Kiumbe hawezi inuka akawa hali ya juu bila ya elimu. Ndipo Umar bin Khattab kwa maneno yake mazuri watu wengi huyazungumza pindi aliposema, kunna adilla, sisi tulikuwa wanyonge, faazzana Allah, akatutukuza Mwenyezi Mungu bilislam, kwa Uislamu. Walipousoma Uislamu baada ya kuambiwa iqra, wakasoma wakafanyia kazi Uislamu, wakapata cheo. Wasema kunna adilla, tulikuwa wanyonge, faazzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu akatuinua kwa Uislamu. Famahma talabna al-izzata bighairi al-islam, wakati wowote tutakapotafuta izza pasina Uislamu, usipousoma Uislamu ukafanya amali kwa Uislamu, hakuna izza. Adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha zaidi. Mwenyezi Mungu atatudhalilisha zaidi. Maneno ya Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Falislam qawwama aljahiliya, Uislamu umepambana na ujinga, haukutoa nafasi, ukafanya kazi. Baada ya Mtume kusoma na kusomesha, wakafanya kazi, kwa sababu Mtume ameambiwa soma, fanya amali. Alisoma, akasomesha, akafanya amali. Masahaba wakasoma kwa Mtume, wakafanya amali. Na tena kufanya kwao si kufanya kwetu. Kufanya kwao, chukua maneno ya Ali bin Abi Talib atuambia sisi tulikuwa ikiteremsha aya twaihifadhi na twaifanyia kazi, hatuendi katika aya nyingine mpaka tuifanyie kazi iliyotangulia. Na dalili ya hilo, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu asema katika aya Mwenyezi Mungu alipowakataza masahaba wake kumnong'oneza Mtume, akawaambia mpaka mtoe sadakat, kutanguliza kwa Mtume. Asema nilikuwa na dinari 10, nikawa kila siku natoa moja nipate ufahamu wa aya na masala, mpaka zilipomalizika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondoa hukumu ile ya takdimu sadaqat. Mungu kaleta aya akasema, aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mwasikia uzito kutanguliza sadaka zenu wakati wa kumnong'oneza Mtume na kumuuliza maswali. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamutofanya hivyo basi fataba Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu ashawaondoshea hilo, waafa ankum. Hivi sasa ulizeni tu, hakuna mambo ya takdimu sadaka. Angalia masahaba, angalia walivyoifanyia kazi Qur'an, angalia walivyofahamu al-ilm wal-amal, elimu na amali. Ndipo ukaona Uislamu katika huko kupiga vita ujinga, Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, kwanza kuwatukuza wenye kushughulikia elimu, Hususan elimu ya dini. Akasema innama yakhsha Allah, hakika si jingine wenye kumcha Mwenyezi Mungu, min ibadihi, katika waja wake, alulama, ni ulama, ndio wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kufahamu anavyochewa Mwenyezi Mungu. Ina maana ni lazima na ni umuhimu mtu kuijua dini kwanza. Wa amma fi darajat, ama kuhusu daraja kwa wenye elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, walingana wenye kujua na wasojua? Jawabu liko kwa wanadamu, wenye kujua wana ubora kushinda wasojua, na maadamu wao wanajua, pia wanajua zaidi namna ya kufanya amali, kumjua Mwenyezi Mungu atakavyo na kumjua Mwenyezi Mungu anavyokataa. Vile vile katika haya, hata al-Islam, Uislamu ulisisitiza ala tafakkuri fil kaun. Baada ya kuwa Uislamu umesisitiza elimu, ukasisitiza Uislamu kufikiria katika hali ya viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni elimu na kufikiria. Hapa tushaletewa kuonyeshwa uijue dini, uijue na dunia, uijue dini na uijue na dunia. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana. Wal fulki allati tajri fil bahr, na majahazi yanayotembea baharini. Hizo ni elimu sasa, kuumbwa mbingu na ardhi, ukaiangalia umbile lake, na Mwenyezi Mungu akwambia farji albasar. Wa ikhtilafu al-layli wan nahar, na kubadilika usiku na mchana. Wal fulki allati tajri fil bahr, na majahazi yanayotembea baharini. Tayari ni elimu. Mtu asijione ni mvuvi ati si elimu, ni elimu na yahitaji usomi. Mtu asijione kwamba ni mwanajiografia akafikiria hapati kitu, yuwapata kitu. Hapa unapoambiwa walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nnas, jiryan as-sufnu fil bahr, kutembea yale majahazi baharini. Wanaojua wajua ni wapi nafaa kupita na wapi sifai kupita, ni wakati gani nafaa nisafiri na ni wakati gani nafaa nisisafiri, ni wakati gani huu kwamba upepo watoka upande gani na wakati huu upepo watoka upande gani. Waulizeni mabaharia, watakuja kuambia huu upepo ni matumbai, huu upepo ni kusi, huu upepo ni kaskazi, mpaka wanakuja kuambia huu ni mbara. Sasa ni aina ya pepo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, zinahitajika wanadamu wazisome. Wa tasrifu riyah, na mabadiliko ya upepo. Wasahabi almusakhkhar baina as-samai wal ardh, na mawingu yaliyodhalilishwa baina ya mbingu na ardhi. Zote hizi zataka kusoma, ndipo pale walosoma wanaweza kukwambia kuwa wingu hili litakuwa hivi lilivyokabili litanyesha sehemu fulani, japo kuwa ni makadirio. Anayejua zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasahabi musakhkhar baina as-samai wal ardh la ayat, ni dalili kwa watu wenye kutia akilini, kwa watu wenye kufikiria.
Kufanya dawa, wote wako ndani ya maneno haya na wote wanahitaji usomi. Ikiwa ni mwanabiashara asoma kwamba mimi nataka nende hivi, biashara ikae hivi, na katika kusoma biashara lazima afahamu biashara pia Kiislamu yataka nini, kipi nafaa kuuza, kipi sifai kuuza, nani nafaa niamiliane naye, nani sifai kuamiliana naye, ajue katika haya na vyote vinginevyo vinavyofuata. Kwa hivyo Uislamu hapa ukasisitiza mtu kufikiria katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ndani ya ulimwengu. Hata Alislam. Jambo la nne, Uislamu ukasisitiza ala taallumi alulumi diniya, kujifunza elimu za kidini, wa duniawia, na elimu za kidunia. Japokuwa tukitajiwa elimu za kidunia huja tukafikiria hii dunia haingii katika dini, la hasha wa kalla, inaingia tele kwa tele katika dini. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema katika maneno yake matukufu, idha mata ibnu adama, anapokufa mwanadamu. Kila mmoja hapa afikirie, je, mimi nitakufa? Na hakuna mwenye shaka kwamba atakufa. Mtume asema inqata amaluhu, hukatika amali zake. Jiulize wafanya nini? Jiulize wafanya nini? Kwa hivyo uko duniani wafanya, yatakuja kukatika uyafanyayo, ila min falah, isipokuwa amali tatu: sadaqatun jariya, ilmu yenye kuendelea. Hivi kuna mmoja wetu aweza kukosa sadaqatun jariya? Sisi kama wanadamu, sisi tuliambiwa tusome Waislamu, kuna mtu aweza kukosa sadaqatun jariya? Hakuna, wallahi hakuna. Ikiwa hutaki hutaki, lakini hakuna ambaye aweza kukosa sadaqatun jariya. Kuna kubwa kubwa na kuna ndogo ndogo, na zote ni sadaka jaria. Mwenye kusimama kuchimba kisima, huyo kafanya sadaqatun jaria. Mwenye kusimama kuelimisha, huyo kafanya sadaqatun jaria. Mwenye kulea watoto wake vyema, huyo kafanya sadaqatun jaria. Mwenye kumsimamia yatima kafanya sadaqatun jaria. Mwenye kumsimamia mwanafunzi akisoma kafanya sadaqatun jaria, kwa sababu hawa wote watakuwa waendelea na amali zao baadaye wewe kuondoka, na kila wakifanya kwa faida iliyotoka kwako wewe, hiyo inakwenda katika thawabu zako. Nani ambaye aweza kukosa sadaqatun jaria? Na ukatoa shilingi yako tu ukaiweka msikitini au ukanunua banki, kila itakapowaka wewe una thawabu, na ikaungua mwingine akaona fulani alifanya kheri, aliweka banki lakini imeungua, kwa nini na mimi siunganishi? Kule kuunganisha yule mtu mwingine naye itakuwa ni sababu ya yule aliyeweka mwanzo kwamba kheri aliianzisha na fulani kaifuatisha, basi ni kheri yaendelea kwako wewe uliyelifanya lile mwanzo na mwenye kuiga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema katika maneno yake, mwenye kujulisha kheri, kheri ile ikafanywa na mtu, yeye kwanza ana malipo yake, na kila mwenye kufanya kheri kama ile, yule mwenye kufanya apata thawabu, na wewe unapata shea kwa tendo lake yule. Allah, nani kaweza kukosa sadaqatul jariya? Maneno ya Mtume sallallahu Kuondosha hapa mahali. Akaja mwingine naye akawafanya hivyo, itakuwa ni sadaka jaria. Uliliondoa jiwe lililokuwa likigonga watu, kila apitaye wewe wapata thawabu. Sadaqatun jaria au ilmu yuntafau, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin, au mtoto mwema. Nani asiokuwa na mtoto na ambaye hana tarajia? Wengi wana watoto na ambaye hana yuwatarajia ili dua zipatikane baadaye. Lakini chukua haya maneno pia limekuja, au waladin, au mtoto mwema. Mtoto mwema, iangalie lugha, haikuja kwa nakira, haikuja kwa maarifa, imekuja kwa nakira. Kaweza wewe usizae, lakini ukalea mtoto au ukamfundisha mtoto tabia, kila akikumbuka mtoto yuwa kuombea dua na hukumzaa wewe, au waladin salihin yad'u lahu. Jamani, hakuna mwenye kukosa nafasi ya kufanya sadaka jaria. Hii hadithi imeanza na sadaka jaria, lakini ukiangalia hayo yaliyofuata baadaye yote ni sadaka jaria. Ndipo wakasema wanavyoni, waqad jaalaha Allah fi taqdimi alkhair, akaijalia Mwenyezi Mungu hiyo kalamu ni yenye kutanguliza kheri, kumpeleka mbele mwanadamu na kumpeleka mbele umma. Kuwa na elimu kumpeleke mbele mwanadamu mwenzako, baada ya kujipeleka wewe mbele, uwapeleke mbele umma. Mwenyezi Mungu kubwa alilosema ndani ya ulimwengu kwa wanadamu baina yao kwa wao. Mwajua Mwenyezi Mungu kwa nini ametufanya tuko tofauti? Kwa nini wengine kawapa kipato? Kwa nini wengine kawafanya maskini? Kwa nini wengine kawapa elimu? Kwa nini wengine wakawa wana uchache wa elimu? Kwa nini wengine wajanja zaidi? Kwa nini wengine ufahamu wao ni mdogo? Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, ili watu watumikiane. Nafikiri kuja bure hapa wewe. Tumikia mwanadamu mwenzako, ilmu uliyoipata isambaze, ujuzi ulionao, pengine ni fundi, pengine ni dereva, pengine ni hivi, ni daktari, ni nani, ni nani, zote ziingize katika faida. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, ili watu watumikiane, watu watumikiane katika ulimwengu. Wallahi, na lau tutatumikiana na tukalichagua kwamba hili jina sote watumishi, uwe ni mtumishi wa familia yako, pengine mke wako au mke ni mtumishi wa mume wake. Sio tafsiri tunazozijua za watumishi wale wa nyumbani. Manake mara nyingi tukitajia mtumishi, mtu hufikiria mtumishi wa nyumbani. Usifikirie hivyo, chukua hivi alivyokwambia Mwenyezi Mungu. Mimi mfano niseme ni mwalimu, najichukulia ni mtumishi wa watoto, ni mtumishi wa wanafunzi. Mimi ni imamu, mfano imamu wetu hapa ajichukulie kuwa yeye ni mtumishi wa maamuma. Vile vile awamu wajichukulie kwamba ni watumishi wa ulama. Bila shaka huko utasonga mbele. Viongozi wajichukulie kuwa wao ni watumishi wa raia, lazima umma utasonga mbele. Raia pia wajichukulie kuwa wao ni watumishi wa viongozi. Uangalie umma pia utasonga mbele. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa nabiyullah al-Mustafa habibuhu, lakin khadama al-umma. Mtume alitumikia umma na umma ukamtumikia kwa miaka Haipungui 23. Uangalie ulimwengu ulivyo. Mtume kawatumikia, kawafundisha, kawafundisha. Ilipofika akhiru hayatihi, madha qal? Falyuballigh shahid minkum lghaib, yule aliye hapa aliyesikia maneno yangu amfikishie ambaye hayupo. Waliyafahamu maneno, fantasharu fil ard wa a'lanu lislam wa amalu liajli lislam, fantashara lislam fil ard. Walisikia maneno ya Mtume baada ya kuwa Mtume kawatumikia na wao wakamtumikia Mtume, ulimwengu umefika ulipofika. Basi tukae tukijua kuwa sisi tumeletwa ulimwenguni kutumikiana, tufanye kwa elimu yetu, Mwenyezi Mungu atatuinua. Mwenyezi Mungu anawainua wenye elimu kama alivyosema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waliopewa elimu wanainuliwa, waliokuwa na elimu imani wameinuliwa, na wenye elimu wamepewa daraja zaidi kati ya hao walioinuliwa. Ndipo hapa sasa Mungu kwa elimu akakwambia kupitia kwa Mtume kwamba hii ni njia yako kuendea peponi. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Mwenye kufuata njia atafuta elimu, elimu ya manufaa kwa dini yake, pia baada ya hapo kanufaisha umma, Mwenyezi Mungu humsalishia njia ya kwenda peponi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo kisha mwisho kabisa Uislamu ukapiga vita kwamba usibakie ulimwengu pasina elimu, na ukakemea waliokuwa na tabia ya kutegemea asatiri wa awwalin, ukapiga vita upotofu. Ndipo Qur'ani ikasema katika maneno matukufu, wakadhalika ma arsalna min qablika, ni hivyo hivyo hatukutuma kabla yako, fi qaryatin, katika kijiji, min rasulin, mtume, min nadhiri, mwenye kuonya, mtume mwenye kuonya, illa qala mutrafuha, isipokuwa wale wakubwa ambao wang'ang'ania uongozi, wale ambao wameshika manasib na wenye hawa walikuwa wakisema maneno kama haya kuwaambia wale mitume, inna wajadna abaana, hakika sisi tuliwapata mababa zetu, ala umma, katika umma uliopita, wakifanya namna fulani, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi twafuata athari zao. Uislamu ukakataa kabisa tabia hii. Uislamu ukaja na tabia ya kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanyeni kutafuta elimu, na tukiipata elimu tuitumieni ili tuinue umma wetu wa Kiislamu. Na hakuna aliyetilia nguvu elimu kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ummatu Muhammad. Wafaa wao wakilala waizingatie Iqra, wakiinuka waizingatie Iqra, na Mwenyezi Mungu atawafikisha mbali. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutafuta elimu kuitumia ipasavyo. Atujalie tukishaijua elimu na mambo yanayokataliwa na elimu tukatae. Ni hatari kupata elimu kisha ukaenda katika khilafat. Wewe umejua haki ni hii, ukaenda katika upotofu kama hawa walivyosema, tumewapata mababu zetu, watatufuate wazee, watatufuate mababu. La, haiendi hivyo, ni hatari sana. Au asatiru al-awwalin, au stori za kale zilizoandikwa zisizokuwa na mashiko, ni hatari na ni vibaya sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat.